Tunarejea katika kaunti ya Kericho ambako mwanahabari wetu Martin Kosgei kwa sasa anaarifiwa kwamba atakuwa anazungumza na gavana wa kaunti hiyo kuhusiana na ile hofu ya kuzuka kwa ugonjwa wa Ebola baada ya mwanamke mmoja kupatikana na dalili za maradhi hayo. Kwa sasa basi moja kwa moja tuungane nayo tusikie ni yapi ambaye gavana nayo ya kusema kwa sasa.
Naam, asante sana Mwanahamisi. Kwa sasa ni kwamba hali imeanza kurejea katika hospitali kuu ya Kericho ambapo kulikuwa na hofu mwendo wa asubuhi kwamba mama huyu aliweza kulazwa hapa akiwa na zile ambao daktari wanasema bado hawajathibitisha kwamba huenda ni ugonjwa wa Ebola. Labda kuna habari mpya ambayo sasa huenda ikatokea kwa sasa, kwa sababu tunaona gavana wa Kericho tayari yuko hapa amejihami na wale maafisa wakuu wa afya katika hospitali kuu ya Kericho. Asante sana kwa kuungana nasi. Labda tu tuambie ni nini hasa inaendelea katika hospitali kuu ya Kericho?
Asante sana Citizen. Ningetaka kusema ya kwamba kwa kweli kuna mgonjwa wa kike ambaye inasemekana alitembea kule boda upande wa Uganda, Malaba, na kufika hapa nyumbani kwa vile ni mkaaji wa Kericho akapatikana kuwa na dalili yenye inafanana na Ebola. Madaktari walifanya vile wamefunzwa, wakamtenga mara moja na tayari wakatoa damu, imechukuliwa kule KEMRI Kisumu ipimwe kama ni Ebola, tutaambiwa, kama si Ebola tutaambiwa. Lakini ile ya maana ni kwamba wale watu walikutana na mama ambao ni watu wa jamii tayari wameletwa hapa na wametengwa vile vile, na madaktari wanaendelea kuchukua samples na watafanya vile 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 walimfanyia mama. Kama Kericho County nataka kushukuru madaktari kwa vile walijukumika na kufanya ile kazi yenye walifundishwa kulingana na magonjwa kama Ebola na mengine yenye yanatisha afya ya wananchi. Mwisho kabisa nataka kusema ya kwamba vile vile wameita daktari ambaye ni expert wa Ebola anafanya kule Unilever Hospital, Central Hospital, na huyo yuko tayari katika ward yetu akiangalia huyo mama mwenye jana alitengwa, na tunatarajia kwamba tukipata samples na vile vile huyo akiendelea tutapata kujua ni nini. Lakini nataka kuhakikisha watu wa Kericho ya kwamba wasibabaike. Tuko gangari na tutawashughulikia. Ile itatoka, tuko tayari kukabiliana nayo.
Naam, umesema kwamba kuna watu wa familia ambao tayari wameshaletwa hapa. Je, ni watu wangapi tayari wameshaletwa hapa na wametengwa?
Ni watu watatu ambao Wamekuwa wanne.
So wamekuwa wanne sasa.
Kwa vile Ebola vile inafuatwa ni ukikutana na mtu mpaka huyo mtu vile vile apimwe.
Naam. So hiyo ni habari ya kwa sasa. Pia gavana, leo tuko na mada ambayo tunazungumzia hali ya afya katika humu nchini. Je, ni hatua gani ambao nyinyi kama serikali ya kaunti ya Kericho mwachukua kuhakikisha kwamba hali ya afya imeimarishwa katika kaunti ya Kericho, kwa sababu tunaona kuna zile magonjwa ambayo yanatokea kama ugonjwa ya Ebola. Je, mko tayari kukabili magonjwa kama hayo?
Kwanza kabisa tuko na laboratory. Ukiona kule hiyo laboratory iko karibu ikuwe ISO certified. Maana yake ni kwamba itakuwa na capacity ya kupima magonjwa yote. Hiyo ni ya kwanza. Pili, tumeboresha hata renal unit. Watu wenye wako na magonjwa ya figo wanaweza kufanyiwa dialysis. Digital equipment ya kupima watu kama ya x-ray, kama ya OPG na mengine pia tuko nayo hapa katika Kericho County. Tuko na blood bank yenye kabla ukatusia tuko nayo. Tuko na store kubwa ya dawa. Na hapa Kericho tumeboresha afya. Hii miaka 6 nimekuwa na nafasi ya kuwa governor.
Naam. Huyo ni gavana wa Kericho Paul Chepkwony akitoa hisia zake kutokana na ile ugonjwa ya Ebola ambao wanasema tusiseme ni Ebola kwa sasa, wanasema bado haijathibitishwa, lakini hapo mwendo wa saa 9 ni taarifa ambayo sasa tutakuwa tunafuatilia kuhakikisha ni nini amejiri. Na hivyo basi pia ameweza kutuambia hali au mikakati ambayo imewekwa katika sekta ya afya katika kaunti ya Kericho, akiwa pamoja na wale maafisa wa afya, akiwa daktari mkuu anayefahamika kama Cheruiyot, kuna Ekwam, kuna waziri pale na pia Shadrack Mutai ambaye ni waziri wa afya na vile vile.
Yule afisa ambaye anasimamia serikali kuu, akisimamia maeneo ya Belgut kama sijakosea, ni wote wamekuja kufuatilia taarifa ambayo iliweza kutokea katika hospitali kuu ya Kericho, na hivyo basi ni taarifa pia ambayo tutakuwa tukifuatilia siku ya leo ili kuwajuza watazamaji wetu ni yapi hasa yalijiri kutoka kaunti ya Kericho. Fika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi naitwa Martin Kosgei.